Amani iwe nawe mtazamaji wa Smart Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu pindi pale tu zinapotoka. Taarifa zote mpya unaweza kuzipata hapa ndani ya Smart Media. Duke Abuya na Clement Mzize wamekata kiu ya mashabiki wa Yanga baada ya kufanikisha kutoa kombe la shirikisho FA katika mchezo wa fainali uliofanyika uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Nyota hao wawili ndio waliotikisa nyavu za Singida Black Stars katika ushindi wa mabao 2-0 iliyopata Yanga, na Abuya alikuwa wa kwanza kufunga bao dakika 39 akimaliza mpira uliookolewa na kipa Amas Obasogie kufuatia cross ya Israel Mwenda. Na kwa Duke ni bao la tatu msimu huu kwenye michuano hiyo, na bao hilo liliamsha mashambulizi zaidi ya Yanga, ambapo muda mfupi baada ya Singida Black Stars kuanzisha mpira kati wakashambulia tena, lakini Clement Mzize hakutumia vizuri shambulizi hilo na mpira kutoka nje likawa pigo la kona ambalo halikuzaa matunda. Kipindi cha kwanza kilikuwa na mvutano wa hapa na pale, huko eneo la katikati kukiwa na vita kubwa kutoka kwa viungo wa Yanga Khalid Aucho na Duke Abuya dhidi ya wale wa Singida Black Stars Mohamed Damako na Maurice Chuku. Muda mfupi kabla ya kwenda mapumziko, kipa wa Yanga Djigui Diarra aliokoa mashambulizi mawili ya haraka kutoka kwa Jonathan Sowah na Ande Kofi na kuifanya Yanga kwenda kupumzika ikiwa mbele kwa bao 1-0. Na kocha wa Singida Black Stars David Ouma aliamua mpango wake wa kipindi cha kwanza haukufanikiwa, lakini akafanya mabadiliko ya haraka wakati kipindi cha pili kinataka kuanza, akiwatoa Gadiel Michael na Maruf Teacher K, wakaingia Ibrahim Moore na Edmund John. Mabadiliko hayo hayakuwa na faida kwa Singida Black Stars, kwani ilijikuta ikiruhusu bao la pili dakika ya 50 likifungwa na Mzize ambaye alimalizia pasi ya Maxi Mpia Nzengeli. Hilo ni bao la pili kwa Mzize msimu huu katika kipindi hicho cha pili. Yanga ilifanya mashambulizi kadhaa, lakini umakini hafifu wa nyota wa kikosi hicho wakashindwa kuongeza mabao. Hata hivyo, Mzize na Pacome Zouzoua watakuwa wanajiuliza muda wote kufuatia kukutana na ulinzi mkali wa beki wa kulia wa Singida Black Stars and Kofi ambaye aliwadhibiti kwa nyakati tofauti kila walipokwenda upande wa pili. Kutokana na foro za hapa na pale zilizokuwa zikifanyika, mwamuzi Ahmed Arajiga hakusita kuonyesha wachezaji kadi za njano akiwemo Duke Abuya, Khalid Aucho, huku dakika 86 Jonathan Sowah wa Singida Black Stars akionyeshwa kadi nyekundu ya pili ya njano kisha kadi ya pili ya njano na kisha kuweza kuwa nyekundu. Ushindi huo unaifanya Yanga kutetea ubingwa wa michuano hiyo na kubeba mara 4 mfululizo kama ilivyokuwa ligi kuu soka Tanzania bara. Pia ni mara ya tano tangu michuano hiyo iliporejea msimu 2015 hadi 2016 ikiwa ndiyo timu iliyotwaa ubingwa mara nyingi zaidi. Mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo na kupewa hundi ya shilingi milioni 2. Shilingi milioni 2 ziliweza kufika moja kwa moja kwa mshambuliaji wa kikosi hicho Mzize. Kwa hiyo Mzize huenda pia akawa ni moja ya nyota ambaye anang'aa sana katika kikosi cha Young Africans kutokana na ubora wake na uwezo alionao, kutokana pia na umri. Huenda pia akiuzwa nje mambo yatakuwa mazuri. Zipo tetesi kumuhusu mchezaji huyu, lakini ndio hivyo, tuweze kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kuamuliwa na kikosi cha Yanga. Lakini kumbuka pia msimu ujao anahitaji kukiboresha kikosi zaidi mapema kutokana na kile ambacho kipo kwa ajili ya ushindani wa ligi zaidi. Ipo hivyo, moja kwa moja ni kutakia wakati mwema. Hili Smart Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.